Unajua, nimeona huyo akiingizwa mgonjwa ndio nikashtuka nami. Sinawaambia watu ni wagonjwa tu. Huu mwili umejawa pofu. Huu mwili wako umejawa pofu. Ndio sababu imefanya joints za miguu na kiuno na mgongo. Shida iko kwa spinal cord ya mgongo, uti wa mgongo. Nimekuja inashika kifua. Kwa hivyo wanatibu kifua, lakini ugonjwa wako si wa kifua.
Gonjeka tangu mwezi wa 10. Nikampeleka hospitali Kiambu, kalazwa, wakapima wakasema hakuna ugonjwa.
Hospitali ya Kiambu.
Tukarudisha yeye tena nyumbani. Baada ya siku 2 tena kazidiwa. Usiku ananyoroka tu, anapumua, anakojoa tu, makojo inapita tu. Ananyoroka hivi ni kama mtu amezimia.
Oh, yani ananyongwa ni kama anaanguka kifafa.
Anatoa macho hivi, anatoa macho hivi, mimi nikashtuka tena, tukaita ambulance, tukampeleka ni Mama Lucy. Mama Lucy akalala huko siku 3. Juzi Wednesday tena nikamrudisha juu, mabadiliko sioni.
Na ilimuanza aje? Ilimuanza kwa njia?
Ilianza wakisema ni pressure. Pressure iko juu.
Walisema ni pressure.
Pressure iko juu. Wakasema kifua inajaa. Nikampeleka x-ray wakafanyiwa.
Hizo ni x-ray. Alafu hebu nisaidia nazo. Alafu anasema ananyooka tu, ananyooka.
Ananyoroka na makojo inaenda na anafanya hivi usiku hata silali na anaongea tu peke yake.
Kama mtu wa kifafa.
Juu mimi sijaiona kitu kama hiyo. Mimi nikafikiria ni ile ugonjwa ile alikuwa nayo, na sioni madawa amepewa, hakuna mabadiliko. Mashindano akipima amemwekea maji, damu, juu alikuwa ameisha kabisa.
Hey, tarehe 15 January 2004 Mama Lucy. Jana tu. Tarehe 15. Unajua kusoma mambo ya daktari? Ya ujui. Hii ni ya juzi. Wanasema
Wednesday.
wamemtoa Wednesday. Mama Lucy Kibaki Hospital, sijui Embakasi attendance card. Hivyo hivyo bra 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 bra. Ambapo unaona vizuri ya kwamba sasa hii ikifika unaandikiwa vitu kama hizi kwa hospitali, umepangiwa laini, ndugu yake anakushughulikia, ni vizito. Unaona hii ni tarehe ngapi? Unajua pia ni vizuri nikafunza mtu pale nyumbani. Ukiangalia vizuri unaona ya kwamba hizi ni vitu ambazo zimetoka Mama Lucy mpaka tarehe 15 juzi wamelipia. So wamepiga picha wakaiweka pamoja kwa ajili ya magonjwa yanayomsumbua juzi. So huyu ni juzi tu. Haleluya.
Hiyo picha inaonyesha hakuna lolote.
Alafu
Sasa
angalia jina iko.
Jina iko chini, Mama Lucy.
Picha kuna jina ingine hapo, jina yake.
Ndio hiyo.
So ninaomba Mungu amsaidie. Unasikia vile watu ni wagonjwa. Chukua picha zake. Ziko wapi?
Atamsaidia.
Mwekee kwa nini? Mwekee hapo picha zake. Unataka mpeleke achanjiwe, achanje chanjo kidogo.
Hapana. Tunataka tu tuombee juu tunaonanga imani yako kwa TV vile unaomba Bishop, nikafikiria unaweza tusaidia juu najua utaomba na atapona na ataenda nyumbani.
Nini mbaya na miguu?
Miguu ana nguvu.
Haina nguvu. Anakufa ganzi.
Zinakufanga gasi alafu zinafunga.
Huyu dada, wacha nikwambie ukweli, hata kama Mama Lucy walipima TB na HIV.
Walipima. Sasa ni damu aliongezwa, ni bado hana nguvu, hakuwa na damu na hakuwa na maji. Maji aliwekewa mingi.
Na kuna mwingine tu niliona kama ya hapa. Umeleta tu hapa. Yeah, hata mikono.
Hana nguvu juu ile mashindano huku na huku maji damu, sasa bado hajapata nguvu.
Hey, mnabeba hivyo sasa. Hey, leta. Mleta hapa. Mleta akalia karibu na mimi. Hey, na miguu zake jameni zimevimba mishipa. Mkalisha angalie hivi. Unasikiaje dada? Ulisema ugonjwa ulianza lini? Utu mwezi wa 11. Keti tu, keti tu.
Kwa maombi, shetani tutakukemea kwa maombi, shetani tunakukemea kwa maombi, tunakukemea kwa maombi, shetani tunakukemea kwa maombi.
Ya, kuna vitu vitatu hapa nataka nimpatie. Walimpea maji kwa hospitali, wakampea damu kwa hospitali, wakampea dawa kwa hospitali. Mimi nitampea hii mwili wa Yesu, damu ya Yesu, maji matakatifu. Unaona hizi vitu zote vile nimekupangia. Nataka tu Mungu akuponye. Mwili wako si mzuri. Na leo hii kabla nikupee ukiri Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Sema ndani ya moyo wako, Bwana Yesu, leo hii nakubali kukombolewa.
Leo hii nakubali kupona.
Okoa roho yangu ewe Bwana,
Kwa roho yangu
unitie nguvu ewe El Shaddai.
tie nguvu,
Nimepitia hali ngumu katika maisha yangu.
pitia hali nguvu kwa maisha yangu.
Daktari wamenizunguka 12.
Daktari wamezunguka 12,
Lakini leo hii Bwana ninaomba unisamehe
lakini leo ndio naomba nisamehe
kila makosa yote ambayo nimefanya chini ya jua.
kila makosa nimefanya.
Naomba Yesu wangu unisamehe.
Naomba Yesu wangu nisamehe.
Kivuli cha mauti kimenizunguka,
Hata wamezunguka
lakini Yesu utaniondolea.
Yesu nitaendelea.
Ninapopokea mwili na damu yako,
Natolewa
Jehova, nipate nguvu.
Baba nipate nguvu
Kwako Yesu nami nikiomba.
kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Chukua hii. Chukua hii mwenyewe. Mlete maji anawe, hawezi chukua bila kunawa. Ninakukemea kwa jina la Yesu shetani, ninakukemea kwa jina la Yesu, ninakukemea kwa jina la Yesu shetani, ninakukemea la Yesu, ninakukemea kwa jina la Yesu,
Jina la Yesu shetani,
la Yesu, ninakukemea kwa jina la Yesu shetani, ninakukemea.
kwa jina la Yesu shetani ninakukemea, kwa jina la Yesu.
Asante Mungu wetu, asante Mungu uliyejawa neema. Wewe uliye Mungu wa utatu, ulitukuka Bwana katika mataifa, ukaonekana kuwa mshindi. Baba yetu, nasimama mbele zako nikidai neema yako Baba inatosha. Tazama Mungu wetu, mfariji mwema. Tazama Bwana, macho yangu yameona barua zilizotoka kule Mama Lucy. Tazama macho yangu yamemwona mgonjwa mbele zangu. Tazama macho mfalme ya kila mmoja ambaye anatazamia.
Ndio.
Baba Yesu, ulisema hakuna kisichowezekana mbele zako. Kupitia mkono wangu wa unabii Baba, unafungua wengi, unaponya wengi, unabariki wengi. Ninasema ni asante Yesu Kristo, vile umebariki yule dada Bwana ambaye ametoa ushuhuda, anasimama kwa uwezo na mamlaka, na mimi naomba huyo aponywe. Aponywe mfalme, aponywe kwa mamlaka na nguvu zako.
Yesu.
Na aponywe Bwana Yesu, nitakutukuza.
Kwa jina la
Asante mfalme, kwa maana yote unaweza. Yanalinda moyo wa mwanadamu, ponya hata maisha ya watoto wako hapa kanisani. Baba Yesu, ponya mfalme. Ulienda mahali unaponya mmoja, kwa umati unaponya mmoja. Baba, kwa umati ponya huyu, macho yangu yafurahi na yakutukuze. Asante mfalme. Kwa hiyo mimi nakuombea nikiwa hapa. Angalia upande huu, angalia mimi, uangalie mimi. Walisema kunywa maji, ukinywa inapita. Walisema kuli chochote. Chukua mkate, chukua hiki kikombe na ushike. Sema, Bwana Yesu, napokea mkate kama thibitisho la mwili wako, unitie nguvu kuanzia leo, nimeamini.
Pokea mkate thibitisho mwili wako, tie nguvu kuanzia leo. Nimeamini.
Amen.
Amen.
Weka kwa mdomo. Achukua hii, kunywa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Magonjwa ya shetani yameshindwa na Yesu. Magonjwa ya shetani yameshindwa na Yesu. Umtie nguvu anapotumia maji haya, ukamtie nguvu na akapone mwili, na ukamsamehe makosa na umtende mema. Kwako Yesu nami nikiomba.
Amen.
Da
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
usafi ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe. Nasema ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Yesu,
Ni wewe, Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana. Baba ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Simba wa Yuda,
Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
ni wewe Bwana. Ni nini? Unasikia joto? Una sweat? Una sweat? Unasikia joto? Eh? Kifua? Kifua itapona. Mimi nimekupa damu ya Kristo, nimekupa mkate wa Jehova. Hivi ndivyo baadhi ya vitu tools zenye mimi natumianga asubuhi ndio nikuja kusimama hapa kwa mapepo. Na kama mimi natumia na inanisaidia, na mama yangu alipona kupitia hizi. Dada Mwisraeli, naona mwili unatoka jasho. Gai, kweli hapa ndio walimwekea shindano. Ni hapo. Unaona hapa, si mnaona hizi? Unaona hizi pambas mahali walikuwa wamefunga mashindano. Huyu alikuwa mgonjwa lakini amepona. Simama kwa jina la Yesu. Nataka asimame na aende aushuhudie Yesu. Unaona hizo pambas? Hapa ndiye alikuwa amewekewa hiyo.
Amen.
Simama tu kwa jina la Yesu. Umeponywa. Tembea ndio waonyeshe mkono wa mahali walikuwa wameweka madawa. Ndio wajue, hatuonyeshe watu wa Mama Lucy. Mungu unajua umepona. Tembelea, pitia huko. Nataka atembee kwa hii kanisa mara 5. Waonyeshe hapo. Mali alikuwa mpaka bado ziko tu. Mali walikuwa wamemdunga mashindano wakimwekea. Nataka uone ubishano wa Edeni. Nataka uone maji divai na mkate. Umeona barua zilizotoka kule Mama Lucy. Hata mwingine aliponywa ni yule ako hapo mbele. Ako wapi yule dada? Kako wapi? Wewe. Si unaona sasa uko smart. Hata sasa uko sawa. Huyo amepona hivyo. Unafikiria atarudi kuwa mgonjwa? Na aendi nyumbani. Angalia mkono wake hapo. Unaona mahali walikuwa wamefunga madawa. Madawa manini? Zinaitwa ngapi? Zile shindano. Alikuwa anaweka maji kila mahali, huku na huku. Chupa 6. Onyesha yule mkono. Kumbe watu wanapitia. Hiyo maji haitoki tena. Nataka atembee nione kama inatoka vile umesema maji inapita tu. Inapita tu.
Alikuwa inapita tu kwa kitanda hata akilala.
Saa hii utaona usiame kunywa. Sema. Ainua kabisa. Akuja ukiwa hivyo. Ninakukemea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu shetani ninakukemea, kwa jina
Shetani ninakukemea. Na Yesu nimepona kwa jina la Yesu.
la Yesu magonjwa nimepona, kwa jina la Yesu,
Magonjwa yamepona kwa jina yameondoka kwa jina la Yesu.
jina la Yesu
Magonjwa yameondoka,
ondoka, kwa jina la Yesu,
yameondoka kwa jina la Yesu.
Yesu
Magonjwa yameondoka kwa jina.
kwa jina la Yesu.
Umeona mahali wamemdunga mashindano. Angalia ile mkono brother, angalia ule mkono wangu. Unaona vile huyu ametoka kwa umeona? Bado hizo vitu ziko pamba, si nini zile wanatoanga nini na zile tepu. Kwa hivyo tembea, tembea mama.
Yesu magonjwa yameondoka kwa na Yesu yameondoka kwa jina Yesu, magonjwa yameondoka kwa la Yesu yameondoka kwa jina la Yesu, magonjwa yame na Yesu.
Haya, rudi hivyo. Wiki mzima.
Alikuwa anasema mdomo ni mbaya, hawezi tafuna chakula.
Huyu tu. Huyu anakula. Mnunulia tu anakula. Dada. Dada.
Unasikiaje kifua? Mimi sisikii sasa kifua. Unajua maombi imekuponya saa hii.
Nilikuja kama kifua inanusikana. Sasa sisikii sana.
Usikii sana. Hebu fanya hivi miguu. Fanyako hivi miguu. Unaniona kweli? Fanyako hivi miguu. Fanya hivi miguu yako hivi. Hivi, hivi. Twende hivyo, twende hivyo, twende tu hivyo. Aya, inua hivi mikono yako ukifanya hivyo. Inua mikono yote. Inua yote, pata nguvu. Endelea. Endelea hivi. Niangalie mimi. Endelea hivi. Fanya haraka haraka. Haraka haraka kwa jina la Yesu. Haraka haraka, haraka haraka. Hii miguu imeganda. Haraka haraka. Tembea mpaka huko nyuma, uende kwa mahali kuna hiyo gari. Tembea bado, ulikuja upone. Eh? Siwezi kukalisha na mpaka nione mpaka uwe sawa. Wewe unaona kuna tofauti ama hakuna?
Iko tofauti.
Na nini?
Anasema vile alikuja kifua ilikuwa imeshikana sana. Sasa yeye anasikia kama inafunguka kidogo.
Unaitwa nani? Dada, unaitwa nani? Mungu akubariki akutende mema. Leo umeponywa. Unataka chakula?
Chakula.
Utakula?
Siko nakula.
Huko nakula? Mdomo ilikuwa kali.
Kwa kitu kingine hapa.
Kitu.
Nikimeza chakula siwezi meza mate, sasa sisikii saa hii.
Na wakati umekunywa maji?
Sisikii hiyo kitu saa hii.
Umekunywa tu vizuri. Anasema kitu ilikuwa hapa, angekuwa anaweza meza, lakini saa hii hasikii. Na tumbo?
Tumbo vile nilienda Mama Lucy, tumbo ilikuwa inaniuma sana, lakini saa hii sisikii sana.
Usikii?
Kifua sana.
Inama hivi, inama hivi, ubendi hivi, ubendi hivi. Nataka nione vile ambavyo vile ilivyo. Hebu bendi, bendi nione. Abendi nyuma. Yaani kama unaumia mahali uniambie saa hii. Chenye kimebaki tu ukule chakula wewe. Ningekuwa na hoteli hapo ningekupea kuku na ugali ama samaki. Unasikia? Inua mikono juu hivi. Unajua ukipewa maji tena kwa hospitali inagandishanga mwili. Inua hivi. Huyo ako sawa. Na ni hivyo tu.
Amen.
Mnitafutienge tu dhabihu.
Amina.
Sawa. Uniletee Jumapili. Sasa wewe mwenyewe umonitor kuanzia leo mpaka Sunday. Nataka iwe ushuhuda kwa watu wenye hawaelewangi Yesu anaponya. Huyo ameponywa hivyo na hata bebwa tena na pikipiki, atatembea mwenyewe. Nimeona mkimleta mkamsaidia kubeba. Unabeba mtu kama amekufa. Ata change, huyo atakuwa mrembo kufikia Jumapili.
Amen.